Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan 2021 mpaka 2025, halmashauri ya wilaya Babati vijijini hii tulipokea shilingi bilioni 244.997. Jamani, sio milioni, bilioni 244.97, haijawahi kutokea. Madiwani wangu wa zamani wanajua mambo yaliyofanyika ni makubwa. Ndugu mgeni rasmi, naomba nichanganue kwa ufupi kama ifuatavyo. Kwa upande wa sekta ya afya peke yake tulipokea shilingi bilioni 9.72 ambazo zimejenga hospitali ya halmashauri kule Mwada, imegharimu shilingi bilioni 3.4. Lakini tumejenga vituo vya afya. Ndugu mgeni rasmi na ndugu viongozi, wakati tunaanza kazi hii mwaka 2020 tulikuwa na vituo vya afya 6, leo tuna vituo vya afya 13. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Vituo vya afya ambavyo kila kimoja mengine milioni 500, mengine milioni 684 kama Chagalabu. Hii ni kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya CCM iliyoongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, zahanati tulikuwa na zahanati 39, leo tunazungumzia zahanati 45. Maana yake ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan zimeongezeka zahanati 6, lakini zahanati zaidi ya 11 ndani ya miaka 4 zilipata milioni 50 kila moja, maana yake milioni 550. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tunasema tunakwenda na Samia Suluhu Hassan. Lakini ndio mwenyekiti, ndugu mgeni rasmi, zahanati ya Daraja Kati ilipandishwa hadhi na yeye imekuwa kituo cha afya, tena kati ya kituo cha afya bora sana, sio tu Babati vijijini, ndani ya Tanzania. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, lakini mwaka 2020 wakati tunaanza kazi hii ya ubunge tulikuwa na watumishi wa afya 449. Leo tuna 578, ongezeko la wataalamu 129. Kazi njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri hii hatukuwa na gari ya kubeba wagonjwa za kisasa. Kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Zaituni ni shahidi, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Bunge, tulisimamia hili kuhakikisha kwamba kila halmashauri walau ipate gari la kubeba wagonjwa moja. Sisi tuna magari matatu. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Hii ni kazi njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, lakini dawa na vifaa tiba mwaka 2020 bajeti yetu ilikuwa milioni 879.5, lakini ninapozungumza 2025 hii bajeti ya vifaa tiba ni bilioni 3.1. Huyo sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan tunayetaka kwenda naye kwa 25 hadi 30. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sekta ya elimu, Mheshimiwa Mneki, sekta ya elimu mwaka 2020 tulikuwa na shule za msingi 142. Leo tunapozungumza hapa tuna shule za msingi 153, ongezeko la shule 11 ndani ya miaka 4 ya Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sekondari tulikuwa na shule 35 mwaka 2020. Leo tunaongelea sekondari 44 2025, ongezeko la shule za sekondari 9 ikiwemo shule ya Manyara Boys, shule ya kisasa iliyogharimu bilioni 4.1. Jamani, huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemwombea kura. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyumba vya madarasa shule ya msingi mwaka 2020 ilikuwa 689. Leo tunapozungumza mahali hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna madarasa vyumba 1347, ongezeko la madarasa 658. Dhamira ya Rais kuhakikisha watoto wetu wanakaa kwenye madarasa. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemwombea kura. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule za sekondari tulikuwa na vyumba 467 mwaka 2020. Leo tunazungumza vyumba 643, ongezeko la vyumba 178 ndani ya miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tunamwombea kura. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu bila malipo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, shule za sekondari msingi bilioni 3.4 serikali imelipa kwa ajili ya kusaidia wazazi wetu kulipa Ada na maeneo mengine katika eneo hili la elimu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu ya madarasa kama nilivyosema hapo juu, shule zote pamoja na madarasa, serikali ilitupa shilingi bilioni 13.81. Jamani, sio milioni B, bilioni 13.81. Tumejua shule za sekondari Manyara Boys imesema, Sarame iko kule Magugu, Beselo iko Dareda, Secheda iko kata ya Secheda na shule zingine maeneo mengine. Huyo sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu viongozi, ndugu wananchi, upande wa umeme tuna vijiji 102. Mheshimiwa Mneki, vijiji vyetu vyote vina umeme, lakini tunatambua bado kazi inaendelea kwenye vitongoji, na niwahakikishie kwa ukamilifu wa bwawa la kufua umeme la Nyerere ambalo limegharimu fedha Tanzania shilingi trilioni 6.5, tunakwenda kusambaza kwenye umeme kwenye vitongoji vyote, na hii ni dhamira ya dhati ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka hii tunayokwenda tunayoombea kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya maji, naomba nitaje miradi michache mikubwa. Mradi wa maji wa Darakuta Magugu bilioni 3.98 ulikamilika, ulizinduliwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2022. Mradi wa maji mkubwa wa Ziwa Madunga kule tarafa ya Bashnet unaendelea, utagharimu bilioni 17, 12 RUWASA, bilioni 5 BAWASA. Taasisi mbili zimeungana kuhakikisha kata zote sita za ukanda wa juu zinapata maji safi na salama. Na hii ni dhamira ya dhati ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. CCM oye! CCM safi! Lakini tuna mradi mkubwa wa maji Darakuta, Kesangaji, Mwada mpaka Minjingu bilioni 14.8 bila VAT. Kazi imeanza na juzi Mwenge ulizindua pampu ya kusukuma maji kutoka pale Mdori pale vilima vitatu kwenda maeneo hayo kwa ajili ya kusambaza maji safi na salama. Huyo sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara na madaraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna changamoto. Lakini watakumbuka Mheshimiwa Diwani, mwaka 2020 bajeti ya TARURA kwa mwaka ambayo tuna mtandao wa barabara ya kilomita 953 ilikuwa takriban milioni 600. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu, ametuongezea bajeti ya TARURA sasa inasoma bilioni 2.5 2025. Na ndio maana kwa mara ya kwanza tumeonja walau lami 0.7 kilomita pale Magugu, daraja la Gichameda, daraja la Mapea, barabara ya Minjingu mpaka Kakoyo kilomita 12, barabara ya Madunga mpaka Bashe kilomita 14, barabara ya kuanzia Gidas mpaka Bua Sabini mpaka Dudie kilomita ndani 18, na kazi inaendelea. Daraja moja la Bonga Ayasanda, daraja la Bacho kule Lagai wako hapo wanajua, na kazi imeendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado kazi inakwenda na ilani ya uchaguzi tulionayo imesheheni mambo makubwa ambayo tuna hakika kati ya miaka 5 tena tutaendelea kuyafanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru sana wewe mneki wetu. Ulitusaidia mwaka 2020, sisi hatukuwa na jengo la halmashauri mheshimiwa. Ulitusaidia kwa tusijili kwenye majengo yako. Mungu akubariki sana wewe mneki. Lakini serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan ilitupa fedha bilioni 3.46, jengo la halmashauri limekamilika pale Ari. Mheshimiwa mwenyekiti wa mstaafu wa halmashauri madiwani wako hapa, wanakaa kwenye ukumbi kama wabunge. Mheshimiwa mwenyekiti, kazi nzuri ilifanyika, kazi kubwa, lakini sambamba na ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi na wakuu wa idara, kazi ambayo inaendelea. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mikopo ya halmashauri kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa miaka ya Samia Suluhu Hassan tumetumia shilingi bilioni 2.5 na kazi hii inaendelea kama ambavyo unajua, vijana wako hapa, kina mama wako, kazi hii bado inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamire hapa, kata hii ya Mamire tumeleta mradi wa geti la kwenda hifadhi ya Tarangire. Zamani lazima uingie mpaka Minjingu kule Kibaoni uende kule. Leo hii hapa Mwikanzi hapa geti la kisasa bilioni 3.5 zimelala pale, barabara milioni 470, kazi inaendelea mheshimiwa. Itakuza uchumi sio wakati hii ya Mamire, wilaya Babati, mkoa wa Manyara na taifa kwa ujumla katika mchango wa pato la taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kata hii ya Mamire kwa miaka hii minne ya Samia Suluhu Hassan ilipokea fedha milioni zaidi ya 600 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, mabweni pale sekondari, lakini zahanati mbili, zahanati ya Mwikanzi milioni 56, zahanati ya Endagile milioni 50 ya serikali, lakini mfuko wa jimbo pia saruji 150, bati 55, Lakini pia na milioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ile ya kule Ndagile. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa miaka 5 hii mkinipa ridhaa yenu ndugu zangu wananchi wangu wa Babati Vijijini, pamoja na mambo mengine mengi, nina vipaumbele vikubwa vitatu. Moja, barabara na madaraja. Barabara tunajua ndio uchumi. Barabara ni uchumi, barabara inasafirisha watu lakini na bidhaa kwenda kwenye masoko mbalimbali. Jambo la pili, umeme kwenye vitongoji vyetu. Jambo la tatu, maji safi na salama. Hatuna maana mengine yafanyike, lakini haya ndio hasa tunayapa kipaumbele. Na mheshimiwa mgeni rasmi, siyasemi tu hapa, yapo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Ilani ambayo ni mkataba unaoelekeza chama kinaelekeza serikali kutekeleza ndani ya miaka 5 2025 2030. Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa baada ya maelezo haya machache, naomba unipe nafasi niombe kura. Ndugu zangu wana Babati Vijijini, kwa heshima na taadhima, kwa haya niliyosema ya miaka 4 ya Samia Suluhu Hassan, hii ni miaka 4 tu. Miaka 5 inayokuja yajayo yanafurahisha. Naomba mikono juu, wanaomba kura wa Samia Suluhu Hassan tarehe 29. Tarehe 29 Oktoba tunafanyaje?